Wamekimbia kimbia sana, lakini mwisho wa siku tayari tunakwenda kukutana tarehe 2. Tuombe heri ya Mwenyezi Mungu, watu wote tuwe na afya. Kimsingi maandalizi kwanza yanakwenda vizuri na tumekuwa na wakati mzuri sana wa kujiandaa kwenye huu mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao tunauhitaji kwa umuhimu wa namna yake. Ni mchezo ambao tunahitaji tuendeleze ku make good history katika ligi ya Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki na ukanda wake kwa ujumla. Na ni mechi ambayo tunataka twende tukawaambie Watanzania kwamba wanaume wa Tabora, yani wanaume wa Dar es Salaam, jeuri ya wanaume wa Dar es Salaam wote, sawa eh? Mwisho Tabora United, sawa eh? Yes, yani tunataka wanaume wa Dar wote wasaliti amri, waseme kwamba this is Tabora United. Wale wanaume wa Chamanzi wale tuliwashughulikia walivyokuja kule nyumbani Tabora. Huyu mwanaume wa Jangwani naye tukamshughulikia kwake, sawa eh? Ili ni duru ya kwanza. Mwanaume wa Kinondoni naye tukamshughulikia kwake, sawa eh? Duru ya kwanza. Kwa sasa hivi tunakwenda kwenye duru ya pili, kwenda kumalizia sasa na mwanaume wa Msimbazi, sawa eh? Hao wanaume wa Msimbazi na wao nao kazi yao nao ni tarehe 2 ya kwenda kuwaambia Watanzania kwamba sisi ndo wanaume wa Tabora. Nyuki ya kumbatiwi wala nyuki ya pigwi busu. Tunakwenda kuambia watu siku ya tarehe 2. Na unaweza ukaona tangia tarehe 2, nafikiri nilizungumza kwenye interview iliyopita, kuanzia tarehe 2 ya mwezi huu wa kwanza tumekuwa na maandalizi ya siku hadi siku chini ya kocha mkuu Anset Kiamanzi ambaye amekuwa na timu kwa mafanikio makubwa. Amekuwa na michezo 7 tangu tulivyomkabidhi timu, na katika michezo 7 amepata unbeaten 5, I mean unbeaten 7, akishinda michezo 5, akisare michezo 2. Katika hiyo michezo 5 ndo hao wanaume wa Dar es Salaam wakiwepo, akiwepo Young Africans magoli 3-1 nyumbani kwake. Tunazungumzia Azam FC 2-1 alipokuja Tabora. Tunamzungumzia mwanaume mwingine wa Dar es Salaam ni KMC FC 2-0 nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa pamoja na timu nyingine Mashujaa, Namungo, I mean Pamba Jiji, unaelewa eh? Singida Black Stars tukatoka sare, Coastal Union tukatoka sare, na mechi nyingine ambazo tumeweza kufanikisha kupata ushindi. Kwa hiyo tunachokiangalia sasa hivi tunakwenda kwenye duru ya pili, duru ya la salama. Na duru ya la salama hii tunakwenda kucheza, kila mmoja aangalie alikuwa wapi, anaenda wapi na anatokea wapi. Ukiangalia kwenye msimamo, Simba yuko nafasi ya kwanza, anaongoza ligi, lakini ana advantage moja kwamba wakati ligi imesimama yeye alikuwa anacheza michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo na akafanikiwa akafanya vizuri kutinga robo final, lakini pia ukiacha tu kutinga robo final kwenda kumaliza kundi akiongoza kundi. Kwa hiyo kwa namna hiyo, wakati yeye akiwa huku na sisi tulikuwa huku, tulikuwa tunapambana kwa namna yetu na alikuwa anapambana kwa namna yake. Kwa sasa tunaingia katika mchezo ambao tunakwenda kukutanisha katika ligi yetu ya Tanzania. Yaani Tabora anakuwa nyumbani, Simba yupo ugenini, wote tunakipiga katika uwanja mzuri kabisa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini tutakwenda kufanya vizuri, na katika mchezo huu lazima tupate alama 3. Yaani iwe isiwe, lazima alama 3 muhimu zibaki katika ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike. Na nimekuwa nikiona story za kwenye mitandao kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ally, akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na huu mchezo. Tafsiri ya mtu kama huyu akiwa anazungumza hivi tayari kashaingia uoga. Yaani tayari kashaingia baridi. Na anapokwenda kuzungumza, nimeona nilikuwa nafuatilia kitu ambacho alichozungumza ni kwamba Tabora wameahidiwa bonus ya milioni 50 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Chacha Matiko. Kwa hiyo yeye kwa fikra zake anaamini kwamba ile bonus ipo mahususi kwa ajili ya kwenda kuwakamia wachezaji. That way akasema kwamba tukacheze lakini tusiumize wachezaji. Yaani tusikamie Simba. Lakini wakati huo huo pamoja na kwamba tumeahidiwa milioni 50 lazima watatufunga. Sasa haya ni mawazo yake na ni mtazamo wake ambao yeye ana haki kabisa ya kuzungumza kwa sababu ni msemaji wa timu ya Simba. Lakini sisi ambacho tunapenda kueleza Simba Sports Club ni jambo moja tu. Kwenye mpira wa miguu Usipende sana kulalamika. Sawa eh? Yaani usipende kulalamika. Yaani wewe ni nani watu wakukamie? Yaani for which special? Watu waache kucheza mpira waikamie Simba Sports Club. Yaani watu tuache kucheza mpira in professional. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha Matiko kuwapa wachezaji wa Tabora United bonus, yeye kwake ni kitu cha kawaida sana. Yaani sio shida. Yaani sio shida za hao wetu, sio. Ni kitu cha kawaida sana kwake. Tangia msimu huu umeanza hatuna bonus mpaka hapo tunavyozungumza. Tulikomea mechi na Coastal Union. Si ndio? Hatuna bonus tunaomdai duru ya kwanza. Tunamdai mkuu wa mkoa bonus ya mechi dhidi ya Simba. Ndio tunayomdai. Kwa hiyo kwake ni kitu cha kawaida. Sawa eh? Kufanya sherehe, kutuandalia sherehe, kutuchinjia mbuzi, kuchinja ng'ombe, sio ngapi? Kawaida sana kwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo sema hata hii ndio maana nasema kwamba Simba wasijifiche kwenye kichaka cha kusema kwamba wanakamiwa. Sawa eh? Yaani kwa ushindi wao goli moja moja huu. Yaani sijawahi kuona Simba katoka, tukiacha hizi za kimataifa, hizi za ligi, sijawahi kuona. Sikumbuki kama kuna mechi Simba kashinda goli zaidi ya moja. Sikumbuki. Sawa?